Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, katika dunia tunatofautiana vitu vingi sana, mionekano na mambo mengi sana, lakini pia kuna swala la mitazamo. Tunatofautiana sana katika mitazamo. Wakati wewe unalitazama swala fulani na kulifikiria katika namna yako, basi fahamu pia kuna mwingine ambaye analitazama na kulifikiria katika namna yake pia. So hii ndio inafanya kwamba dunia iendelee, kwa sababu hatuwezi kufanana kwa kila kitu. So katika mitazamo pia tumeona si mbaya tukuletee mtazamo mkubwa sana ambao umetazamwa na dunia nzima, na tukasema kwamba si mbaya tukalishuhudia, kwa sababu pia yote katika yote linarudisha fahari katika nchi yetu ya Tanzania. Fahamu tu kwamba taarifa kubwa ambayo imezungumziwa sana ilikuwa ni ujio wa mwanamama Zari na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, ambao hawa ni watoto wa msanii mkubwa kabisa Afrika aliye katika top 10 ya wasanii wenye ushawishi mkubwa kabisa Afrika, Diamond Platnumz. So utafahamu kwamba ni moja kati ya ziara ambayo inatazamwa sana sana sana. Hatua zao, kila wanachofanya tumekuwa tukikuletea katika YouTube channel yetu na maeneo mbalimbali pia unatupata katika platform zetu, lakini tumeona si mbaya pia tukuletee hili ambalo ni la muhimu zaidi ili uweze kulifahamu pia, ambalo limesababishwa na ziara ama ujio wa watu hawa Tanzania. Utafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sasa Zari the Boss Lady amekuwa akiweka makazi yake nchini South Africa, na huyu ni raia wa nchini Uganda, lakini amekuwa akifanya kule makazi yake akiwa anamiliki vyuo, akiwa anamiliki biashara zake mbalimbali. So amekuwa kule kwa muda mrefu, na tunafahamu pia ujio wao basi umetikisa kabisa East Africa, sio Tanzania tu bali na nchi za jirani za Tanzania na nchi nyingi ambazo wanaifuatilia ama kuwafuatilia watu hawa wawili, Diamond pamoja na Zari, lakini pia watoto wa Diamond Platnumz. So ujio wao umekuwa na mambo mengi sana tangu wamefika, tumekuwa tukiwafuatilia hatua kwa hatua na tumekuwa tukiletea zile updates. So hizi updates zimekuja na maoni tofauti pia, tukaona si kesi kama tutayaleta kwako na pia uweze kuyafahamu. Tunafahamu pia baada ya Zari kufika Bongo Tanzania kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Maoni yamekuwa mengi sana kutokana na muonekano wake na nini, umeona huko tutafika. Hilo utafahamu kwamba kwa mwaka 2020 huenda ukawa ni mwaka wa kihistoria kutokana na janga kubwa kabisa ambalo liliweza kuikumba dunia nzima, na ni janga la corona. Na tunafahamu kwamba bado haijabaki tu kuwa itabaki kuwa historia, hatujui itadumu kwa muda gani, japokuwa Tanzania tumefanikiwa katika hilo, lakini kuna nchi ambazo bado zinasumbuka sana na hili swala. Na mfano halisi na mfano mdogo tu ni nchi zetu hapa jirani, basi nchini Kenya, Uganda, tunafahamu bado swala la corona linawatesa ile kinoma noma. Tuliona juzi kati wakati rais wetu anaapishwa pia, baadhi ya viongozi ambao walitoka katika nchi hizo basi walikuwa wamevaa mask. Yani bado tatizo la corona katika nchi zao ni ngumu sana, na watu wanaona kama vile corona haiwezi kuisha kabisa. So Tanzania tumebaki kuwa kama nchi fulani ya mfano ambayo inatazamwa sana, na wakati tunatoa hizi updates kuhusiana na ujio ama ziara na nzima ya Diamond na familia yake, basi tumekutana na maoni hayo pia ambayo tukasema kwamba hey, kumbe hili swala bana liko serious sana katika nchi za wenzetu, na tukaona dai bana, ukitaka kuamini hilo basi fuatilia vizuri katika hii content, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanahusiana na hili swala. Utafahamu tu kwamba kuna baadhi ya maoni ambayo tumekutana nayo tukasema kwamba tutakudropishia uweze kuyafahamu. Na hawa ni watu baadhi ama watu wengi ambao wanatoka katika nchi mbalimbali. Ukisoma tu maoni yao basi utafahamu kwamba wanatoka katika nchi mbalimbali, na walishtushwa sana na kitendo cha kuona familia nzima ya Diamond Platnumz imeenda katika stadium. Kwanza ilianzia before kwenda kwenye stadium katika game ya Simba na Yanga, ilianzia kwenye kuwapokea mapokezi yao airport. Wakashangaa kwamba Zari amefika Bongo alafu hana maski wala watoto hawana maski. Ikawashangaza sana watu, wakawa wameshtuka sana, wakasema hey, huyu kafika nchi gani? Umeona eh? So Tanzania kumbe ndo iko hivi. Umeona, ikashangaza sana dunia ile swala. Na kuanzia hapo basi haikuishia hapo pia, ilikuwa ni taarifa nyingine ambayo iliwashtua pia ni baada ya sisi kupost ile video wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wakitazama game kati ya Simba na Yanga. So ikaonekana umati mkubwa sana wa Tanzania wakishangilia mpira, yani wakiwa wameungana na wamekaa ile kwa amani kabisa, yani no social distancing wala nini, alafu watu hawana maski, ikawashangaza ile kinoma noma, kitu ambacho kwa nchi za wenzetu imebaki kuwa story. Tunafahamu coronavirus na janga zima la corona lilisumbua sana ulimwengu na ilifikia hatua mpaka sasa hivi kuna baadhi ya nchi ambazo mpira unachezwa ukiwa hauna mashabiki uwanjani, wanaplay watu kama vile sauti fulani hivi, alafu mpira unachezwa. So bado janga la corona ni kubwa sana, na kwa nchi yetu pia tumeweza kuweka rekodi hiyo na imeshangaza sana ulimwengu kupitia ziara hii ya msanii Diamond Platnumz pamoja na familia yake. So maoni yalikuwa mengi na si mbaya kama nikapita kwenye baadhi ya machache ambayo inabidi uyafahamu, afu nitadrop pia kukupa moja kati ya athari ya corona iliyomkumba mwanamama Zari, pia utaifahamu baadaye. For now, haya ni baadhi ya maoni ambayo inabidi uyapate. Kuna huyu anaitwa Dorcas Jemel anasema kwamba huku Hakuna corona? Akauliza, afa akasema anyway happy for you guys, akimaanisha Diamond pamoja na Zari. Lakini kuna Nyonza Hatma Fambe anasema kwamba but Tanzanians they don't wear masks, what a lucky country, COVID feared them. Akabaki anacheka, yani yeye anawaza dai bana, Tanzania hawavai maski. Umeona nchi gani yenye bahati kiasi hiki? Na anasema kwamba design kama corona inawaogopa hivi, akabaki anacheka. So katika utani pia, lakini amefikisha ujumbe na kuweza kuwa excited kuhusiana na ambalo alikuwa analishuhudia pale. Lakini akasema mwingine anasema anaitwa Kathe Jodez anasema kwamba but I'm not seeing people wear mask, sioni watu wakivaa mask. Umeona wakivaa zile unaita barakoa by the way kwa Kiswahili fasaha. Lakini pia Planita Music Matter anasema kwamba Aki, mimi nahisi nihamie Tanzania, yani huko hakuna corona na vile huku Kenya twateseka walai. Huyu ni raia kutokea nchini Kenya. Unafahamu Kenya pia lockdown ilipita na bado kuna mambo mengi pia ambayo yanaendelea. So pole sana ndugu zetu wa Kenya bana, Tanzania tuko safe kinoma noma na maisha yanaendelea pia. Lakini pia unaitwa Kari Mukura anasema kwamba kuuliza tu, hamna corona Tanzania kweli? Unatuona tumekaa tumechill na mambo yanaendelea. So huku kwetu bana tuko fresh na hakuna corona. Peace Namara anasema kwamba countries should stop making us feel headache with coronavirus. Look at Tanzanian, no mask, no social distancing. Oh God. Anasema kwamba nchi inabidi ziangalie na nchi inabidi ziache kutufanya kutuletea, yani kutusababishia maumivu ya kichwa, umeona, kuhusiana na corona. Na anasema angalia Tanzania hakuna mask, umeona, yani hakuna barakoa wala hakuna ile social distancing, ile kuachiana nafasi katika mnapokuwa katika mihadhara ama sehemu ambazo zinakuwa na mikusanyiko ya watu, yani hakuna kuachiana nafasi, watu wako sawa tu wamekaa kama kawaida na maisha yanaendelea pia. So Peace Namara akasema hivyo. Lakini pia June Muchiri anasema kwamba Tanzania mna survive, umeona bila mask, na vile huku Kenya tumepigwa breaks na uhuru. Anasema yani hakuna corona huko na huku curfew imekithiri ile kinoma noma. So anasema kwamba da bana, huyu ni raia wa Kenya pia analalamikia bana, mbona Tanzania inaendelea vizuri na mambo yanaenda sawa bana, huku kwetu inakuwa ni hivyo. So hizi ni comments ambazo watu walikuwa na comment katika machapisho mbalimbali ambayo sisi tuliyapandisha katika mtandao wa YouTube, yakionyesha baadhi ya ziara za msanii Diamond na familia yake na wakiwa hawana mask, lakini pia wakiangalia Watanzania wakishabikia mpira kwenye viwanja vikubwa kabisa ambavyo vimejaa ile kinoma noma na hakuna chochote ambacho kinatokea, umeona. So akasema huyu anaitwa Mercy Shilako anasema kwamba mbona Tanzania ni hawavai mask, kuna uwezekano tunachezewa na historia ya corona. Umeona, anasema kwamba mbona Watanzania hawavai barakoa, so kuna uwezekano historia ya corona kama vile kuna wachezea chezea hivi na nini. Hayo ni maoni yake. Lakini pia Olivia Masao anasema Zari ana enjoy sana Tanzania, no COVID, full matanuzi, haki hatarudi kwenye locked country. Umeona, yani hatarudi South Africa, anachomaanisha Afrika ya Kusini, kwa sababu nafahamu pia Afrika ya Kusini bado wanasafa sana katika janga hili la corona, na utafahamu kwamba nilikwambia nitakupa madhara ambayo yamemsababishia pia Zari kutokana na corona. Ni kwamba lockdown ambayo ilifanyika nchini South Africa ndio iliyosababisha mabadiliko makubwa sana ya mwili ya Zari, na akakiri wazi kwamba corona ama ile lockdown ambayo ilifanyika nchini South Africa ndio imesababisha yeye kuwa na mwili ule ambao watu wanauona sasa hivi. Japokuwa ukizungumza na baadhi ya wambea wanapindisha kama Juma na nani wanapindisha, lakini ni kweli Zari amekiri wazi kwamba mwili wake umeongezeka kwa asilimia kubwa sana kutokana na lockdown. So muda mwingi unakuwa nyumbani, lakini pia muda wote kwenye fridge utatoa juice, utafanya nini? Unajua ukiwa nyumbani bana hamna cha kufanya zaidi, utakuwa unatumia misosi sana na nini. So ya madhara mengine ya corona ambayo yamemkumba Zari moja kwa moja ni swala hilo la lockdown limemsababishia mwili wake kuongezeka kuwa mkubwa sana. Anyways, nafikiri hata muda atakaokaa Bongo tunaona workouts za Diamond Platnumz, naamini pia japokuwa hatujaona hata clip moja Diamond akimpeleka gym Zari, umeona au itakuwaje bana, mpeleke bana, fanya mazoezi kidogo, bidada arudi kwenye mwili wake. So hizi ni baadhi ya comments ama maoni ya watazamaji wetu kupitia YouTube channel yetu ambao walishuhudia hilo swala na wakasema kwamba wakashangazwa na Watanzania na nchi yetu tulivu. Tupeleke pongezi zetu za dhati kwa Watanzania wote, lakini pia serikali yetu kwa kitu ambacho kimeweza kufanyika na sasa hivi maisha yanaendelea vizuri. Huenda tukawa nchi ya kwanza na katika historia pia tukasomwa kwamba liliwahi kutokea janga kubwa kabisa duniani, lakini nchi moja tu iliweza kusurvive na kufanya mambo yake na yakaendelea pia. So shout out kwa viongozi wetu, kwa kianziwa na rais, lakini pia wawakilishi wake, lakini pia Watanzania kwa kuchukua tahadhari kipindi kile na mpaka sasa hivi pia tukiendelea kwenda vizuri kabisa na mambo yetu yanaenda sawa, au vipi? So hivi ndivyo ilivyo. Pia maoni yako ni nini? Utadropisha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Basi YouTube tunatumia Mwendokasi TV.
Angusha hapo comment yako, lakini pia usisahau kutufuata kwenye platform zetu Instagram na Facebook @MwendoKasiTV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, your favorite boy, the MIC Killer. Unaweza kunifuata Instagram kama Kide the Best, kama neno moja itakuwa fresh pia. Asante sana kwa my producer, the one and only Director MK, au vipi eh? We out here.